Upo Yanga ama unaweza ukawapa mkono wa kwaheri,
Ya, na bado niko Yanga, bado niko Yanga. Yeah, bado niko Yanga.
kwa maana utadondoka sasa hivi.
Ya, Mungu akijaribu siku mbili nitamalizana nao. Ya. Na basha nihakikisha kila kitu kiopo. Mazungumzo nishazungumza zamani, ilikuwepo nataka tu contract ya kusaini basi. Mazungumzo nishazungumza zamani kabisa. Yeah. So kwa mchezo wa kwenye akili yangu siwekagi mchezo mmoja kwenye akili yangu, na naweka jumla kwa ligi na inajiandaa kumaliza ligi, sio kwa kuweka mchezo wa tarehe 12 kichwani. Hapana, mimi ni mchezaji, lakini nichukulie mechi yote serious. So ikitokea nacheza nitacheza, kama haijatokea sijacheza, mechi nyingine zipo za kucheza, ndio hivyo. So siwezi kuweka mchezo, sio kwamba ndio mwisho wa dunia, hapana, ni mchezo kama mchezo.
Mwanzo kabisa hapo umemsikia ama ni sauti ya nahodha wa Yanga, namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi ambaye amezungumzia kuhusiana na kwanza na jambo zito kuhusiana na mkataba wake yeye pamoja na mabosi wa Yanga na kuhusiana na yeye kuendelea kusalia katika kikosi hicho, na taarifa ambazo pia zimekuwepo zikizungumzwa na yeye kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini pia umesikia akizungumzia kuhusiana na uzito wa mchezo wa siku ya kesho, na anasema kwamba yeye kila mchezo kwake ni muhimu, wala hazingatii mchezo mmoja, lakini kila mchezo kwake ni muhimu, ama kila mchezo ambao Yanga wanaocheza kwake ni mchezo wa umuhimu zaidi. Kwa hiyo atauchukulia mchezo kwa umuhimu na michezo mingine yote pia ni muhimu. Kauli ya Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa yako mengi zaidi ambayo utayasikia hapa, nitaenda kukufahamisha kuhusiana na Papy Kabamba Tshishimbi, ikiwemo dakika zake ambazo ameziomba pia kuweza kuwepo kwenye mchezo siku ya kesho. Karibu sana uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Unaruhusiwa kuweza kunifuata kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Tufollow pia kwenye Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV, andika hivyo, itakuwa ni mpango mzima. Alafu utaruhusiwa kuweza kuacha maoni yako, na mimi nitakuwa nikiwapa big up wote ambao watakuwa wakiandika maoni yao kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kesho ndio siku yenyewe ya mchezo ambao unasubiriwa, ama mchezo ambao watu wengi wanausubiri kwa hamu, mchezo ambao huwa unawakutanisha watu ambao wanafuatilia soka na hata wale ambao hawafuatilii kabisa kuhusiana na masuala ya soka, wote huwa wanaungana siku hiyo, ama inapokutana Yanga pamoja na Simba. Hata ambaye hafahamu kikosi cha Simba kinaundwa na kina nani ama kikosi cha Yanga kinaundwa na kina nani, atakwambia yeye upande aliyopo. Sasa ili kuweza kunogesha sherehe za pande zote mbili, kwa maana ya Yanga ama sherehe za Simba, mojawapo lazima aweze kuondoka na matokeo ya ushindi, ama lazima apatikane mshindi, kwa sababu ni mchezo wa hatua ya nusu fainali. Hivyo lazima tuweze kumpata mshindi kwenye mchezo huo, na ni nani ambaye ataenda kuweza kunogesha sherehe hizo kwa pande zote mbili. Nahodha Papy Kabamba Tshishimbi ambaye hatujamuona kwenye mchezo wowote hata mchezo mmoja tangu ligi ilivyoweza kuweza kurejea. Unafahamu ilisimama kwa sababu ya janga la corona, na Tshishimbi alikuwa akifanya mazoezi na akaumia mazoezini na wachezaji wenzake. Sasa leo sasa kesho huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watacheza mchezo huo wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho, azungumzia Azam Sports Federation Cup, ambako Tshishimbi mwenyewe Anaomba na anatamani sana kuwepo kwenye mchezo huo wa siku ya kesho, licha ya kwamba anasema majeruhi ambayo alikuwa nayo tayari ameshakwisha kuweza kukaa vizuri ama yuko fiti, na ameweka wazi kwamba yeye amejipanga kuweza kuhakikisha kwamba anaomba benchi la ufundi ama anapeleka ombi kwa benchi la ufundi ili aweze kuweza kupanga kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi yao na Simba Sports Club. Huku Tshishimbi ambaye amekuwa akitajwa pia ni miongoni mwa nyota muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga pale ambapo anakuwepo na pale ambapo anakosekana kidogo kumekuwa na changamoto za hapa na pale. Ameomba hata dakika za kipindi cha kwanza tu, anasema kwamba zitamtosha zile dakika 45 za kipindi cha kwanza, basi aweze kucheza, na baada ya hapo kama kocha ataamua kuweza kumfanyia mabadiliko, basi atakuwa tayari kuweza kupisha nafasi hiyo na kumwachia mtu mwingine. Lakini dakika za kipindi cha kwanza 45 anasema kwamba atazimudu na atacheza vyema kwa sababu tayari yuko fiti kwa ajili ya kuweza kuwakabili Simba baada ya kupona majeraha ama baada ya kuweza kurejea kutoka kwenye majeruhi, na kwa sasa yuko fiti kabisa kwa ajili ya dabi ya siku ya kesho ama mchezo siku ya kesho. Na unafahamu umuhimu wake kama ambavyo nimekuambia na kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye kikosi cha Yanga. Sasa kurejea kwa Papy Kabamba Tshishimbi kwenye mchezo siku ya kesho kunaunganishwa na Bernard Morrison ambaye pia atakuwa anarejea sasa yeye mchezo wake wa pili baada ya mchezo wa kwanza ambao alicheza dhidi ya Kagera Sugar, na Tshishimbi anasema kwamba anatamani cheze mchezo huo na nawaomba makocha ili niweze kuweza kupata nafasi hiyo kwa sababu hali yangu naiona tayari iko vizuri ama niko vizuri, lakini nitahakikisha kwamba jukumu langu kwa kipindi chote cha kwanza dakika 45 basi nafanya jambo na zitanitosha kabisa. Ndiyo kauli ambayo amenukuliwa nayo Papy Kabamba Tshishimbi, huku akiongezea na kusema kwamba mchezo huo pia utaongezewa nguvu zaidi kwa sababu pia ya ujio ama kwa sababu ya urejeo wa Bernard Morrison kwenye kikosi hicho cha Yanga baada ya mambo ambayo yalikuwa yakiendelea kati yake yeye pamoja na timu hiyo. Lakini Tshishimbi anasema kwamba kurejea kwa Morrison kunaweza kuweza kuongeza kitu katika kikosi cha Yanga ama katika kikosi hicho cha kwanza ambacho kitawakabili Simba kwenye mchezo siku ya kesho, huku Tshishimbi akiwa anawaomba mashabiki kwa sababu yeye ndiye kiongozi, unafahamu, yeye ndiye nahodha Tshishimbi, na anasema kwamba anawachoomba mashabiki wa Yanga wala wasimpokee vibaya Morrison katika mchezo huo ambapo mambo yaliyotokea ni vyema wakaachiwa viongozi na klabu yake pamoja na Morrison mwenyewe. Na mnukuu hapa, Tshishimbi anasema kwamba mashabiki wao wanataka ushindi, hawapaswi kuwa wakali kwa Morrison. Watakapomwona uwanjani washangilie kama kawaida, na hayo yaliyotokea wamwachie na uongozi, na hata sisi kama wachezaji tumeamua kuweza kuwaachia, na kikubwa tunachotakiwa ni kuweza kushirikiana naye katika kufanya kazi kwa bidii na kuweza kutekeleza malengo yetu ya timu kwa msimu huu. Anasema kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya, lazima tuitimize. Ndivyo ambavyo amesisitiza nahodha Papy Kabamba Tshishimbi kuhusiana na Bernard Morrison. Kwa hiyo nahodha anawaomba mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga kuweza kumpokea Morrison vizuri, wasimpokee vibaya, wamshangilie kama kawaida, lakini pia hiyo inaweza kuweza kumtengeneza yeye kuwa fiti zaidi ama saikolojia yake kukaa vizuri, na hata atakavyokuwa kwenye mchezo inaweza kuweza kumsaidia kwa asilimia kubwa. Tshishimbi anasema kwamba ombi lake ni kuweza kupewa angalau dakika 45 za kipindi cha kwanza ili kuweza kuhakikisha kwamba anaisaidia timu yake, lakini huku akiwa anaendelea kusisitiza kuhusiana na urejeo pia wa Bernard Morrison. Anaamini kwenye kile ambacho anakifanya Bernard Morrison, lakini pia anaamini kwenye kikosi kizima kwamba Wao wamejiandaa na yeye ni nahodha, ana uhakika kwamba timu yake itaenda kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo siku ya kesho, na kuwaomba mashabiki kusahau mengi ambayo yamepita. Kwa hiyo hii huenda ikawa ni taarifa njema kwa mashabiki wa Yanga na uhakika ambao umeendelea kuweza kuonekana ama kile ambacho kimeonekana kuweza kuhakikishwa kwamba yes jamani, mambo yako vizuri. Nyie kazi yenu ni moja tu, kuja uwanjani mashabiki wetu, kuja kuweza kutushangilia na kuja kuweza kushuhudia burudani safi ambayo tutakuwa tukiitoa na kuja kushuhudia jinsi ambavyo tutakuwa tunawafunga Simba. Ni kama vile ambavyo nafikiria mashabiki wanachokihitaji pia kutoka kwa Yanga. Kwa haraka kidogo, acha nitoe big up kwa watu wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali, kwa maana ya wale ambao wameweza kuacha maoni yao. Big up kwa Leonardi Kashatila anasema kwamba Yanga nguvu moja, lakini big up nyingine kwa Sebastian Mavere anasema kwamba mnyama lazima alale. Big up kwa Eric Richard anasema kwamba upande wangu Tshishimbi ni bora, Yanga mzima hakuna kama yeye. Big up kwa Zabron Joseph anasema kwamba ila Ngasa na Kaseke msiwaache bado tunawahitaji, please. Big up nyingine kwa Jaribu Juma, na wewe una nafasi ya kuweza kuiandika maoni yako na nitakupa big up kwa kile ambacho utakuwa umeweza kuweza kukiandika. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali. Kesho ndio kesho.
Wape salamu.